Naitwa Suzana Pasco Ndeona, ni kaimu mkurugenzi idara ya malalamiko na uchunguzi, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Na kwa hiyo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni idara huru ya serikali iliyoanzishwa nchini kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia kuna sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambayo inaainisha na kufafanua na kueleza kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, majukumu ya tume, jukumu kuu naweza kusema kwamba ni kusimamia nchini hifadhi ya haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Na tume tunafanya hivyo kwa kupitia kazi na shughuli mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora tunapokea malalamiko yanayohusu uvunjwaji wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora nchini. Aina ya malalamiko ambayo tunayapokea, kwa mfano kwenye swala la malalamiko dhidi ya mahakama, tume tunapokea malalamiko yanayohusu upatikanaji wa nakala ya hukumu. Pengine mwananchi analalamika kwamba kesi yake imekamilika, ana nia ya kukata rufaa au kusonga mbele au kupata tu ile nakala yake ya hukumu, ila hapati kwa wakati. Kwa hiyo tume tunapokea malalamiko kama hayo kumwezesha mwananchi kupata haki yake ya kupata nakala ya hukumu. Lakini pia tunapokea malalamiko kuhusu kucheleweshwa upelelezi, kucheleweshwa kesi, kesi ipo mahakamani lakini inachukua muda mrefu haisikilizwi. Tunapokea malalamiko kuhusu unyanyasaji ama ukatili ambao umefanyika kwenye vituo vya polisi. Mwananchi ama ndugu jamaa ama taasisi inaweza kuja kulalamika kwetu. Lakini pia tunapokea malalamiko kuhusu masuala kama nilivyobainisha awali kwenye eneo la swala la masuala ya ajira. Tunapokea malalamiko kuhusu mafao, kuhusu pensheni, kuhusu uwasilishaji wa michango ya watumishi kwenye mifuko ya jamii, kucheleweshwa kwa kesi kwenye mabaraza ya ardhi, kucheleweshwa kwa kesi kwenye tume za usuluhishi na uamuzi au vyombo vyote vile vyenye asili ya kimahakama ambavyo zinasikiliza kesi za wananchi. Lakini pia kuhusu ushughulikaji wa malalamiko, tuna sasa sijui labda tuwape takwimu. Takwimu tunazo za malalamiko tuliyoyapokea mpaka sasa. Kwa mfano, kwa kipindi cha mwaka wa fedha kuanzia Julai 2021 mpaka tarehe 30 Machi, tume tumepokea malalamiko 1895. Tunashughulikia malalamiko tunayo 1895, ambapo malalamiko kati ya hayo malalamiko mapya tuliyoyapokea ni 189 kwa kipindi cha Julai mpaka Machi 2022, Machi 30, 2022. Kwa mantiki hiyo malalamiko hayo 189 ndio mapya, hayo mengine ni ambayo ya zamani, yani tumetoka nayo mwaka mwingine kuingia mwaka huu mpya. Na ushughulikiaji wa malalamiko wa tume zaidi tunategemea ushirikiano kutoka kwenye taasisi zingine, kwamba wao ndio kwamba tunapopokea lalamiko tunaiomba taasisi nyingine ijulishe tume namna ambavyo imeshughulikia swala husika ama ambavyo inafahamu swala hilo. Na sasa tunaweza tukapokea majibu kwa wakati ama yakachelewa kidogo. Kwa hiyo kuna masuala ambayo yanachukua muda kidogo kutokana na asili ya lalamiko na mawasiliano yaliyopo baina ya tume na taasisi nyingine ama ushahidi. Lakini pia kuna malalamiko ambayo kwa namna ambavyo yametokea tunafanya ile tunaita uchunguzi wa haraka au tunaita uchunguzi wa kina ama uchunguzi maalum. Ile uchunguzi wa namna hiyo sio ule wa kukaa na kusubiri malalamiko kutoka kwa Kutoka kwa anayelalamikiwa. I mean kutoka kusubiri maelezo kutoka kwa anayelalamikiwa, bali tume inaondoka ofisini na kwenda field kwa ajili, au tunaita sijui uwandani, kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi. Kwa maana hiyo tunatoka na timu ya uchunguzi, wanakwenda kuhoji, wanakwenda kuuliza, kutafuta ushahidi, kutafuta vielelezo na kuwahoji wananchi mbalimbali wanaolifahamu, kuzihoji mamlaka mbalimbali, na kisha ndani ya muda mfupi tu tunaandaa taarifa ya uchunguzi ambayo inakuwa na namna tukio lilivyotokea, ushahidi pamoja na mapendekezo ya tume ya nini kifanyike ili kuboresha uvunjwaji wa haki za binadamu, ili kuboresha hali kutokana na jambo lililotokea. Sasa kiasili, kwa mujibu wa sheria ya tume, asili ya maamuzi ya tume ni mapendekezo kwenye mamlaka husika ambayo inadaiwa kuvunja haki au kukiuka misingi ya utawala bora. Kwa hiyo mapendekezo ya tume ndio maamuzi ya tume. Kwa hiyo tunampatia anayelalamikiwa, iwe ni taasisi au iwe ni mtu binafsi, anapatiwa mapendekezo ya tume na kupewa muda kisheria kwa ajili ya kutekeleza yale mapendekezo yaliyotolewa na tume. Wito wangu ni kwamba tume inapenda kuona taasisi, na ndio jukumu letu kubwa, kuona taasisi hizi zinafanya kazi na kutekeleza majukumu kwa kuzingatia haki za binadamu na kwa kuzingatia misingi ya utawala bora. Kama taasisi itafanya kazi kwa vigezo hivyo, kwa kuzingatia sheria yake, lakini pia kwa kuona haki za binadamu ni jambo la msingi na uzingatiaji wa misingi ya utawala bora, basi kuna namna fulani malalamiko yatapungua. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba tutekeleze majukumu kwa kuzingatia haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Lakini pia kwa upande wa wananchi, tunapenda kuwajulisha kwamba Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni chombo chao, kimeanzishwa kwa mujibu wa katiba na sheria mahususi kwa ajili ya kushughulikia masuala ya haki za binadamu na utawala bora nchini. Haimgharimu mwananchi kitu chochote zaidi ya kuwasilisha barua, lalamiko lake kwa njia ya barua, kwa njia ya simu ya mkononi, kwa njia ya simu, kwa kufika mwenyewe kwenye ofisi za tume ambazo makao makuu yapo Dodoma, tawi lingine liko Dar es Salaam, tuna tawi lingine Lindi, tuna tawi lingine Mwanza. Kwa hiyo wazitumie ofisi zetu. Hali kadhalika kwa upande wa Zanzibar tuna ofisi Zanzibar na tawi lingine Pemba. Kwa hiyo tunaomba wananchi waitumie ofisi ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kuwasilisha malalamiko yao ambayo yanahusiana na uvunjwaji wa haki za binadamu na ukiukaji wa misingi ya utawala bora, kama nilivyoyabainisha mifano niliyoitoa kwamba ni haki gani hasa ambazo malalamiko gani hasa ambayo tunayashughulikia. Kwa hiyo wafike ofisi za tume, wawasiliane na tume pale wanapoona au wanaposikia masuala ya uvunjaji wa haki za binadamu na utawala bora, pale wanapopata kero yoyote, ofisi ya tume iko tayari kufanya kazi na wananchi. Na kuna ambao tumefanya nao kazi, wameleta malalamiko yao. Tunazo success stories, taarifa si tuseme za mafanikio. Kuna ambao wanaandika barua, wanapiga simu kuishukuru tume kwamba namna ambavyo tumeshughulikia swala lao wamepata haki zao. Kwa hiyo naendelea kusisitiza kwamba waitumie Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, wawasilishe malalamiko yao na sisi tutayashughulikia kadri ambavyo tumewezeshwa na katiba na sheria ya nchi.